Editor, watu wanasema kwamba nyinyi ambao ni wagombea wa vyama vidogo vidogo hamna nafasi yoyote na kwamba ubabe, na tumeona hata katika vyombo vya habari magazeti yote yanaandika kwamba it's a three horse race, kwamba ni kati ya ANC, ODM na Jubilee. Wewe ukiwa mgombea wa Ukweli Party, moja kati ya vyama vidogo vidogo vinavyogombea nafasi hiyo, unahisi vipi ukiona headlines kama zile?
Sasa kwanza sisi hatustuki. Chama inaweza kuwa kikubwa, lakini tunajiuliza na hiyo ukubwa yao wamefanyia nini wananchi? Si ati Wakenya waoni. Chama yetu ni ndogo, na ukipata chama yetu kwanza ni ya vijana wale kakamavu na ni vijana wale wana change country through activism. Na kwanza tarehe 7 mwezi wa 11 pale Kibera, kila mtu atakuwa shocked kwa sababu number one kwa list wenye pale chini kwa ground, wanawake kama mimi, vijana kama mimi watapea kura ni Editor Adhiambo Ochieng akiwa namba ngapi? Ntanyorosha Mariga, ntanyorosha Imran, ntanyorosha Walo, hata huyu Butichi ndamnyorosha asubuhi na mapema. Unaona?
Lakini ukweli wa siasa, editor, ukweli wa siasa, ukweli endelea.
Nakuja nakuja na kujibu. Unaona? Sasa na pia hapa profesa ameongelea mambo ya Ugenya. Pali watu wako wana expect. Angalie Embakasi, watu wako wana expect what happened. And in Kibra constituency kuna silent voters wanaona. Na pale Kibra, mi nimekuwa ndani ya Kibra, nimezaliwa pale na pia mi nilikuwa mwana ODM. Si ndio? Na pale ukiangalia ODM kama chama, it's a very man thing. They don't even allow women kuingia kwa ile chama, wanawake kama sisi, kusema ukweli. Wanawake ni wachache, which means haina demokrasia. Na mimi nimekuwa nikifanya kazi Kibera kila siku pale Kibera, wanawake wakirepiwa, mimi nimekuwa nikisaidia wanawake kila siku, kitu chochote kifanyika pale Kibera, extrajudicial killing, sisi ndio tumemaliza pale Kibera. So wana Kibera wakikuja kupiga kura, watajua ule mtu tumekuwa naye tukilala njaa tukiwa tumeshiba ni Editor Adhiambo Ochieng. Ndio kwa maana unapata mtu kama mimi naweza ingia Sarang'ombe niuze sera yangu, niingie Woodley niuze sera yangu, Line 7 niuze sera yangu. Na pia niangalie, mimi ni mwanamke, kuna issue za insecurity. Kitu kama yenye ilifanyika jana, mimi niliona na niliona ikifanyika. Sisi tulifanya rally yetu on Saturday na tulitembea Kibera kwote na tukauza sera na watu tukapata pia watu wengi sana wenye wananisupport.
Ukweli wa siasa, ukweli wa siasa humu nchini, nadhani utakubaliana na mimi ni kwamba wakati mwingi pia zile rasilimali huwa zinachangia sana kukuwezesha wewe hata mgombea kutoka sehemu moja hadi nyingine kunadi sera zako na mambo kama hayo. Tunaona vyama vikubwa vikiwa vina uwezo mkubwa wa kifedha na vinafanya mikutano, vinakwenda vinachapisha nani fulana na kofia na mambo kama hayo. Nyinyi kidogo vyama vidogo mnakabiliwa na changamoto ya rasilimali, resources zenu ziko ni kidogo.
Ya kweli.
Hilo lina disadvantage vipi?
Sasa hiyo mimi sitaona disadvantage kwa sababu nitaka kuambia Wanakenya wale wananisikia saa hii, politics has been commercialized especially by rich people. Ndio ule mtu maskini asiingie ndani ya siasa. Ndio kwa maana wameweka politics ikuwe na bei ingine ya juu sana. Sawa, sisi hatuna pesa, sina pesa hata mimi, lakini nina sera. Nina sera yenye kinipeleka kwa parliament, nitafanya kazi na nitatekeleza. Mtu kama Ken Okoth hakuwa na pesa sana, na pia najua juu nilimsupport sana na nilimkampenia. Mimi pale unaona hapa mimi ni mobilizer Kibera. Nilimkampenia sana na alikuwa rafiki yangu wa karibu. Na hii ODM haikuwa inapenda Ken Okoth. Na Ken Okoth alipita kwa sababu ya wanawake. Nataka kusema ukweli, tulisimama na yeye na tukamwambia ulikuwa unapeleka watoto wetu shule, haijaifanyika Kibera, tunakupeleka sawa, hata kama hatuna rasilimali. Nataka kukumbusha Wakenya, it was a rich man ideology to commercialize politics so that a poor person cannot get into politics. Yes, we don't have that money, but we need to get inside the parliament.
Asante sana Profesa, kwa mtazamo wako, bila shaka hali inavyoonekana hata katika mjadala hapa studioni, mambo yako charged sana kama wanavyosema, vitu kwa ground inaonekana ni very different. Labda kwa mukhtasari sana, unaona kama wagombea hawa wadogo, wagombea binafsi ambao rasilimali zao kidogo ni finyu, wana athari zozote? Hilo ni mosi, lakini pili, matokeo ya uchaguzi huo mdogo yatakavyokuwa yatakuwa na athari gani katika mawanda mapana ya siasa za humu nchini?
Kwanza kabisa kusema kwamba rasilimali, nitakuwa najidanganya sana nikisema kwamba rasilimali si muhimu katika uchaguzi wa Kenya. Nimekuwa nikiwaza na kuwazua na kueleza kwamba kila wakati hapa kwamba kwa hakika siasa za Kenya zilivyo zimegeuzwa kuwa biashara ambayo ina faida kubwa sana, na ndio sababu utakuta wagombeaji katika kiti kimoja cha ubunge, MCA, utakuta ni 20, 30. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu Hata yule ambaye hafai angependa kuwa katika wadhifa huo kwa sababu ya hadhi na sifa zinazokwenda na hela ambazo zinatokana na wadhifa ule. Kwa hiyo wale ambao ni wawakilishi wa vyama vidogo kwa hakika huwa wana changamoto nyingi sana, kwa sababu bila rasilimali kama ambavyo wamesema, huwezi kujinadi vizuri, huwezi kuwa na vitu vingine ambavyo vitakuwezesha kama magari ili kuweza kuwahamisha hata wale. Ukiangalia kule Kibera utagundua kwamba kuna watu ambao wamekwenda pale kuhudhuria hizo siasa na mikutano ambao kwa hakika kwanza kabisa si wapiga kura pale, pili si wakazi wa pale. Kwa hiyo ikiwa mtu hana rasilimali, utawezaje kuwatoa watu Lang'ata au ukawatoa Embakasi au ukawatoa kwingineko na kuwaleta pale kwanza, pili ili kuweza kuwalisha tumbo lao ili waweze kuonyesha, manake siasa pia ni muonekano kwamba huyu mtu ana watu wengi, huyu mtu ana watu wachache. Kwa hiyo wale wagombeaji ambao wana kidogo rasilimali zao zimepungua, wana matatizo makubwa katika siasa za Kenya, kwa sababu hawatoweza kupigana, kwa sababu huyu kama anavyosema dada yetu kwamba ana mawazo, lakini mawazo, ili kuyanadi mawazo hayo utaweza kuwezeshwa.
Unahitaji rasilimali.
Utawezeshwaje kama huna rasilimali? Kwa hiyo wana changamoto kubwa, na ni kwa sababu mimi naona ni kwa sababu ya vyama vyetu, jinsi vyama vyetu vilivyo na mihimili ya vyama hivi ndilo tatizo kubwa, kwa sababu kama vyama hivi havingekuwa vyama ambavyo kidogo vinaonekana kama vimesimamiwa na watu wawili, watatu, wanne, watano, kama ni vyama ambavyo vimejisimamia na vina njia za kujipatia hela ili vikaweza kuwasaidia wale wawaniaji wao, ingekuwa vizuri. Lakini kwa sasa kidogo jinsi siasa zetu zinavyokwenda, kidogo wale ambao ni wawaniaji kama editor ambao kidogo wanaonekana kama wanatoka vyama ambavyo siwezi kuviita vidogo, lakini ni vyama ambavyo kidogo vimelemazwa kirasilimali, inakuwa ni tatizo kubwa. Naam.
Mheshimiwa Tim, hilo hilo swala la rasilimali kwamba nyinyi mnatumia, editor amesema kwamba watu matajiri au vyama ambavyo kidogo hali zao si mbaya sana zimefanya siasa kuwa soko lingine la biashara. Kauli yako labda katika hilo.
Unajua hii mambo ya rasilimali tumeangalia hata bunge, tunataka kuwezesha hata vyama ndogo pia sikuwe na uwezo wa kujimudu na kwenda huko nje kukampeni. But tunataka pia watu waonyeshe ya kwamba wako na uzito fulani, hata kama ni county, hata kama ni huko chini, wako na uzito, wanaweza elect an MCA, wanaweza elect mtu katika hizi nini assemblies. Ukishafikisha hiyo kiwango, kama uko kwa assembly, kama uko wapi, tutakuwezesha upate rasilimali kutoka kwa serikali ya kusaidia. Sasa hatutaki hizi briefcase parties, kwa sababu hizo itakuwa tu parties za conmen. Unajua wale wanatembea, anasema mimi ni fulani, na tumeona hiyo ni mambo, lakini nitaka kukubaliana na yeye kwa kauli moja ya kwamba uchaguzi sio rasilimali peke yake.
Na chama.
Lazima sera za mtu, vile unalingana na watu, vile unaongea na watu, vile unafikia watu ni kitu ya muhimu sana. Mimi nimegombea Westlands na mabwabwe wale wa pesa, wakina Patni, wakina nani wale Wahindi wazito wazito, niliwashinda kwa sababu mimi sikuwa na hizo pesa walikuwa nazo. Kwa sababu nakumbuka nikifanya mkutano hapo, anakuja anauliza Wanyonyi amewapatia ngapi? Sasa watu tunajua wanakuwa na chanja, wanasema Wanyonyi ametupatia 500 na wanaongea na double hiyo pesa. Kwa hivyo tunaanza kusema ya kwamba tunatakana we need to demystify this thing, ya kwamba tusiweke pesa ikuwe muhimu kuliko ile mtu mnaenda kuchagua. Kwa sababu mtaenda kuchagua mtu bure kabisa, aenda kuwakilisha, anaenda bunge anapotea. Hamjawahi kusikia sauti yake, hamjawahi kumuona kwa mkutano yoyote, hamuoni kwa ground akiwasaidia mambo ikitokea huko. Tunatakana tuangalie mtu analingana na watu, anahusiana na watu namna gani.
Kuna suala la sympathy vote ambazo watu wamelizungumzia sana kwamba nyinyi wanachama wa ODM pengine mna matumaini kwamba mnaweza mkapata kiti hicho kupitia sympathy vote kwa sababu mbunge ambaye alikuwa pale alikuwa ni wa chama chenu, na ni mwenendo ambao umekuwa ukishuhudiwa katika siasa za Kenya kwa muda mrefu.
Lakini hata kama ni sympathy, wacha tukubaliane hivi, kiti ilikuwa ya ODM.
Kweli ama kweli ama si kweli? Ni kweli, si ndio? Sasa sisi kama ODM tuko hapa kama ikiwa kama mpira, sisi ni defending champions. Hao wengine wanajaribu bahati. Wanajaribu bahati. Hatukatai, competition is healthy. Lakini as we start, we are starting ahead of them. Lazima wakuje wapange mikakati yao, wakule katika ndani yetu, wakule ile wafuasi wetu waingie kwao. Unajua huyu dada alikuwa mwana ODM. Owalo alikuwa mwana ODM. Wao unajua sasa wote wanajua wana sehemu katika ODM, wanajua wanaweza kuza kidogo. Unaona?
Lakini amesema kwamba hata mgombea aliyekuwa mheshimiwa marehemu Ken Okoth alikuwa anapigwa vita na chama chake cha ODM.
Lakini alipigiwa kura na ODM. ODM ndiyo ilimchagua, alisimama kwa chama cha ODM. Lakini sisemi Ken alikuwa na umaarufu wake. Kwa sababu yeye, unajua kutoka huku uende urithi kiti ambaye imekuwa held by a giant is not an easy feat. Mheshimiwa Ken akiingia bunge 2013, katika huo muhula alikuwa na shida kubwa sana, kwa sababu kuna watu Kibra they never even recognized him. Walikuwa wanaangalia every time at wanakuwa bored, wanaenda kutafuta Mheshimiwa Raila akuja wazungumzie, wanaenda kutafuta Mheshimiwa Raila, wana ignore Ken, including Owalo. Owalo was one was who people who were disrupting Ken kabisa. Mpaka siku moja tukaamua kama sisi wabunge wa Nairobi, tukaambia Ken, wakiita wewe mkutano, sisi pia tuteremke huko. Na tukifika huko, wewe kama mbunge wa Kibra, wakifika kama wameandaa mkutano, chukua mic, wewe unakuwa MC na udetermine nani ataongea hapo. Hapo ndio tulifukuza wakora katika ground ya Kibra, wakatoka.
Asante sana.